Crazy Rocket now available on PMBet.
Kibabage ni mbio tu, lakini kwenye mwisho wa siku sasa umefanyaje ili kuiletea timu matokeo?
Mbio tuna urefu.
Wote hawana ufanisi. Hata ukirejea hata kwa Kibwana naye pia mwisho wa siku sasa kwenye ufanisi wako wa mwisho umefanya nini? Unakutana na sifuri. Kwa hiyo mimi naamini Lomalisa hakuna kitu.
Sifuri maana yake nini? Hamna kitu.
Mimi naamini no, Lomalisa aliondolewa tu kisiasa.
Lomalisa hamna kitu.
Yeah, Boka.
Lomalisa mchezaji bwana.
Lomalisa
Ah, Boka.
Yaani hata tukija kwenye issue ya kwamba Lomalisa sijui kwa sababu tumemuondoa sijui alikuwa na miaka 30.
atabaki kuwa the best.
Boka na miaka mingapi? 24 sijui.
Kama kupishana ni chache sana.
Au 25. Lakini watu wanaangalia quality. Kama mliweza kumtoa Lomalisa mwenye miaka 30, mmeenda kumsajili Chama mwenye miaka 30 na ngapi? 3.
Tatu. Tatu anaenda nne saizi.
Hapo mlikuwa mnaangalia kipi zaidi?
Chama ndo mzee wa klabu mpaka sasa hivi.
Kwamba experience.
Faza.
Lomalisa alikuwa beki bwana, sikwambie mtu.
Lomalisa atabaki kuwa Lomalisa.
Huyu aliondolewa tu kisiasa, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni bora na unaenjoy kumuona.
Lakini
Sawa, hapo ni sababu zenu mmezitaja, lakini kuna sababu ya kocha wa kikosi hicho Ramovic. Yeye anasema kwamba watu wengi hawafahamu Pacome alikuwa anaumwa wiki nzima na baadaye aliomba aje akae kwenye benchi ila hatuanza bali aingie kipindi cha pili, nasi tukamkubalia na alileta nguvu alipoingia kwa kiasi chake.
Sio kwa kiasi chake.
hivi Betha, hebu wewe ni Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, kwenye wale top 10, wale watu 10 ambao wana magoli mengi zaidi kwenye CAF Champions League upo.
Una robo finali 5.
Bado una robo finali 5, bado uko active. Mtu ambaye anaumwa, haja train wiki nzima, ametrain to gym, haja train na team, anaanza kuingia kwenye kikosi kabla ya wewe ambaye uko fit kila kitu. Wewe unajisikiaje?
Vibaya.
Yaani kuna namna makocha wanatakiwa wajue ni kitu gani wanakifanya. Yaani uwezo ukasema eti Chama is fit, very fit, kakaa nje, afu unakuja kumuingiza eti Pacome ambaye unajua anaumwa, wakati mtu ambaye haumwi na amesha prove kwenye hizo stage anaweza, umemweka nje.
Halafu mimi najiuliza kwa nini Chama yani ya kuanza yani kipindi cha kwanza?
It does not make sense. Yaani hicho kichaka cha Pacome kuumwa, yani kinatakiwa atoke huko Sid. Akubali tu kwamba yeye amezingua.
Amezingua.
Yaani tena yeye, yani kwenye asilimia 100, yeye kazingua 60, wachezaji wake 40.
Yani wa kulaumiwa ni yeye.
Inatakiwa akubali kwamba mimi nimekosea, na akubali kwamba yeye hii ndio platform ambayo anatumia kujifunza. Kwa sababu yeye kwenye hizi stages yeye ni mgeni.
Asianze kuleta sababu.
Kwenye hii sijui kwenda robo finali amewahi kwenda wapi Sid robo finali? Yeye hapa ndo amekuja kujifunza.
Kabisa.
Lakini pia hata hawa kina Mwalin sijui na video analyst, opinion zao kama walizifikisha. Mimi siamini kama eti wote walianalyze kwamba okay jamani natakiwa tuende na mtu ambaye ataenda na space juu.
Na mimi ndio kitu ambacho najiuliza Juma.
Kama wote walifanya hivyo,
Yaani inakuwaje? Yaani kunakuwa kuna umuhimu gani sasa wa kuwa na makocha wanne kwenye benchi?
basi kuna uwalakini. Basi kunakuwa na uwalakini kama wote walikiona kile. Sababu unakumbuka kati mechi haijaanza, mimi na Sistinho tumetumia almost kipindi kizima cha pre-match analysis kujua kwa nini anaanza Musonda na sio Pacome.
Sio Pacome.
Sisti alikuwa anasema ni mchezaji ambaye anafaa. Wewe ulikuwa
Pacome.
Mimi nilikuwa namkataa dakika ya kwanza ya kipindi.
unapingana.
Yaani sisi anasema Musonda anafaa. Sawa, tuweke nukta hapo.
Sema tunapoelekea huko mbele Betha, tutaanza kuwa na wasiwasi pia na uwezo wa Sead Ramovic. Yaani haya mashaka yanawezekana akaanza kufanyaje? Yakaanza kutokea kwa sababu hauwezi ukapoteza mechi afu ukaanza kutoa sababu nyingi kwamba kulikuwa kuna sababu hii, kuna sababu hii na sababu hii. Hapana. Nadhani angepaswa kuwa ni sehemu kwanza ya kuwalinda wachezaji, si ndio? Ili kuhakikisha kwamba wote wakubaliane kwa pamoja kwamba hapa tulifanyaje?
Za watu uko field.
Yes, tumeteleza. Lakini kitu kimoja ni kwamba Lei huwa anasema kwamba nafasi mchezaji apewi kama Sandakalawe, lakini Msonda pale huwa anapewa kama Sandakalawe. Mimi siamini kama ni aina ya material ambayo yanapaswa kuwepo pale Young Africans. Una Chama, una Pacome. Kwa nilivyomuona tu Pacome dakika 5 zile, nilimwambia Lei, nikamwambia Pacome hizi dakika 5 amecheza vizuri kuliko Msonda aliocheza dakika 45. Umeelewa? Uthubutu wake, namna sasa ambavyo alikuwa anapambana kwa ajili ya kwenda kuifungua defense ya timu pinzani.
Msonda mjanja mjanja tu kiukweli.
Yaani pale angeza na Azizi, Chama, Pacome.
Tukisema sasa tuanze kutoa siasa za kimpira, Msonda mjanja mjanja. Hakuna mshambuliaji muoga kama Kennedy Msonda. Yaani haiwezekani mshambuliaji ambaye umetoka kwenye ligi ya Zambia kwenye misimu hii miwili haujafikisha hata goli 15.
Bisho.
Hauwezi ukawa mshambuliaji. Umeona Simba ilichokifanya?
Wanamuita
Wale sio kina Kublan, kina Jobe kule mmetengeneza namba nzuri, mna goli 14 assist 8.
toa wote.
Huku una goli 4.
Hamna kitu.
Wewe hapana. Wewe
Kwa hiyo unataka kusema Msonda ni Jobe mtupu, Paoma Jobe.
Jobe alikuwa anapambana, unamuona. Japo alikuwa mwembamba lakini kwenye yale mapambano unaona anafika.
Yaani Jobe na Musonda.
Msonda ukimtandikia reli, ukimtandikia reli anaruka.
Jobe anapambana.
Hauwezi ukawa mshambuliaji.
Sawa, tuweke nukta hapo, lakini Juma tupitishe kwanza kwenye